Dalili ya sita katika hizo ni biashara kuharibika bila ya sababu.
Sasa hii inahusu watu wote na hasa wale ambao tayari wana kipato chao, biashara zao, na kuna milango fulani inafunga.
Yani unaweza kuwa yes, Yes. Manake wewe ukiwa unafanya biashara, inawezekana mwanzoni wakati unafanya biashara mambo yanakwenda vizuri, biashara zinakwenda vizuri, kila unachojaribu kinakwenda sawa, umewekeza pale limetiki, umewekeza pale game limetiki, umewekeza pale game limetiki, au umecheza dili hii game imetiki. Maana mwingine afanyi biashara, ana madili tu, yani kaletewa dili hili wamelijaribu limetiki, kaletewa dili hili limejaribu limetiki, mwingine kafanya biashara hii biashara imetiki, lakini from nowhere anaanza kuona kila anachokifanya kinaferi. Biashara zile zile alizokuwa anapata wateja na faida kubwa zinaferi. Msingi ule ule aliyokuwa nao sasa unazidi kushuka. Dili zile zile alizokuwa anazijaribu zinaleta matokeo chanya, sasa zimeferi. Kila anachojaribu kwake hakiendi sawa. Ukijiona katika maisha yako unafanya biashara na zinaharibika biashara zako bila ya sababu, wewe una dalili ya kuwa umesibiwa na uchawi, majini wachafu au hasadi katika maisha yako. Hiyo ni dalili ya sita.